Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo ni sehemu ya khutba iliyopita tukizungumzia safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoanzia tarehe 27 mwezi wa Safar usiku wa Ijumaa, ikiwa ni siku ya Alhamisi usiku wa Ijumaa, akihamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina baada ya kikao kilokuwa kimempangia hatari ya mwisho, nayo ni kummaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama anavyosema Ibn Hisham katika sira yake, kikao kilichokaliwa kilihudhuriwa na shetani mwenyewe. Hebu fikiria kikao hiki kiovu, yule mwenye kupanga uovu wa ulimwengu alotukua ahadi ya kueneza maovu ndiye alikuwa rais wa kikao hiki. Watarajia hatari yake ni kubwa sampuli gani? Na hii ndiyo siku shetani alimpigia makofi mmoja katika walodhihirisha ubora wao katika ukafiri, Abu Jahli. Abu Jahli siku hii alipata dole la shetani kwa kukubali kwamba kweli mimi nina mwanafunzi bora katika ulimwengu wangu, kwa sababu aya tuliyoisoma nyuma wiki iliyopita, khiari zilikuwa ni tatu: liyuthbituk au yaktuluk au yukhrijuk. Ima wamfungie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sehemu mpaka afie hapo. Shetani akamwambia hii si rai. Je, watakapojua jamaa zake wakaja na kikosi cha jeshi lao na wakashinda nguvu, wakimfungua hatutomweza tena. Tupilia mbali rai hii. Wengine wakatoa rai, basi atolewe apelekwe mji mwingine, afukuzwe hapa, aekwe mji kando. Akasema huyu bwana alivyohodari, atakapokwenda atapata wafuasi huyu, na akipata wafuasi akirudi hamna nguvu ya kupambana naye. Acha rai hiyo. Abu Jahli akainua mkono akasema, niko na rai. Makabila yote yaliyoko hapa Maka, kila kabila litoe idadi ya vijana wao, wakusanyike kwa pamoja, wampondeponde Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wammalize. Banu Hashim watakuwa hawana uwezo wa kulipiza kisasi, kwa sababu wakisema nani aliyemuua, makabila yote ya Maka yainua mkono, tulimuua. Itabidi wasarende na wapewe tu dia yao, wapewe kifuta machozi, mambo yataisha, Muhammad tutakuwa tutampoteza. Shetani akasema hiyo hapo amefika huyo, hiyo hiyo ndiyo rai hiyo. Kwa hivyo Abu Jahli alipata ngao na zawadi ya shetani kumsidikisha kwamba huyu ndiye mwenye rai mzuri. Lakini wayamkurullah, kama wanavyopanga vitimbi vyao, na Allah mbinguni anapanga kuzitangua na kuzivunja vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin, na Allah ni bora wa kuvunja vitimbi vya yoyote. Kama tulivyozungumza hutuba iliyopita, usiwe utakuwa na dhiki na vitimbi vya wanadamu, kwa sababu wewe unamjua Mungu wako ni bora wa kutambua yanayofanywa na wanadamu. Kauli yako wakati wowote ukipata matatizo. Jafaru Sadiq rahimahullah katika maneno yake mazuri manne alisema, ajibtu li arba'in kaifa yaghfaluna an arba'in, naajabishwa na watu wanne. Vipi watu hao wanasahau maneno manne au mambo manne? Jambo la kwanza, ajibtu liman asabahu maradhun, mtu alofikwa na magonjwa yeye au mtu wake anateseka na maradhi, akasahau kulisema neno alosema alofikwa na magonjwa makubwa. Ayuba alayhi salam alimwambia rabbi anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Ukafikwa na magonjwa Ukawa wagharamika, wasumbuka, wafanya kila lisilowezekana, lakini ukasahau kufanya jambo rahisi, nalo ni kuinua macho yako ukamwangalia, ukainua juu mikono yako ukimwambia Mola wako, Rabbi massani inni massani yadhur, inni massani yadhuru, mimi nimefikwa na madhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe Allah ndiye mwingi bora wa kurehemu, hakuna anayehurumia zaidi yako wewe. Neno hili fupi, inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, Allah sema fakashafna anhu, tulimuondoshea Ayubu magonjwa yake yote, akapona, akarudi kuwa mzima kabisa. Sasa Jafaru Sadiq rahimahullah sema naajabishwa na muumini ambaye atafikwa na kuumwa na maradhi akasahau kuisoma dhikri hii, dua hii, inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Lakini pia asema naajabishwa na mtu ambaye amefuatwa na vitimbi vya wanadamu, wanadamu wamemwandama, wana fitina nyingi zimemlekea za wanadamu, akashughulishwa naye kuzijibu. Kuna watu wengine wana dhiki za wanadamu, utajua mpaka kwenye nyumba zao utaona imeandikwa misemo ya kuwajibu wanadamu. Magari yao mtachoka, mahasidi, sijui hasidi ana sababu, sijui nini nini. Ukiona utajua huyu ana tabu zake huyu. Lakini kwa nini wewe muumini uwe katika upuzi kama huu? Na wewe una jambo ambalo la kukulinda na shari zote za wanadamu. Wakati vitimbi vinapokuzidia za wanadamu, Jafar Sadiq akwambia wewe una silaha muhimu, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Dhikri hii unamwambia Mola wako, wa ufawwidhu amri ila Allah, mimi mambo yangu namwachia Allah, kwa sababu Allah ndiye mwenye kuwaona nyote mnayoyafanya waja. Kwa hivyo namkabidhi Allah mimi, kwisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba aliposema nabii huyu maneno haya, tulimuondoshea na tukamlinda na vitimbi vya wanadamu. Lakini Jafar Sadiq asema nashangazwa na mtu ambaye amefikwa na hofu katika nafsi yake, mali yake, watoto wake. Kuna watu ukiwaambia mbona hatukuoni siku hizi msikitini, huonekani, akwambia bwana, nina matatizo. Una matatizo gani? Matatizo kwenye mali yangu, KRA imenifika koo, sijui nani huyu hivi na hivi. Lakini uoga wote unaokupata wa nafsi, wa mali, wa chochote katika maisha, kuna tiba muhimu sana tuko nao waumini. Jafaru Sadiq akukumbusha akikwambia maneno haya kwenye Qur'ani, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ukitishika na chochote usiseme da. Siku moja nilikuwa nasafiri kwenye gari na mwenzangu mmoja, nakumbuka ilikuwa Ramadhani, uchofu wa safari ndefu na saumu na nini, ikawa nimelala. Basi yule bwana alipiga da, kashtuka, kumbe ameona traffic tu, wako hapa kuna nini bwana? Ah, kwisha mimi, hii gari haina kitu. Ah, lakini ile doo haisaidii. Doo kwanza ni mlango, doo umezidi kuwafungulia waingie. Usipige doo, wewe mwambie Mola wako, sema maneno uliofundishwa na Mola wako, hasbunallah wa ni'mal wakil, utapata utulivu. Lakini Jaafar Sadiq akasema, na yule mtu pia ameshaingia kwenye matatizo, ashafikwa kwenye shida, hajui atatoka vipi kwenye shida hii. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mambo manne haya kwa mu'min hafai kuyasahau kwenye matatizo yake. Anaumwa, inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin.
Anaandamwa na vitimbi vya watu, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Amepatwa na hofu yoyote, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ameingia kwenye tatizo zito, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Vitimbi hivi viliomfika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njama ya kufaulu, waizunguke nyumba makabila yote ya Kiarabu yaliyoko Maka, Mtume atauawa kirahisi. Mob justice. Hii mob justice iko kuanzia wakati huo. Alitoa fikra hii ya kupigwa aloiba viatu mpaka akafa ni Abu Jahal, ndio aloanzisha mpango huu. Wampiga mtu kwa viatu nyote mpaka mwamuua jamani. Sababu ni viatu. Mchunguzeni yule, sababu ni nini? Fiqh ya Kiislamu, mwizi akipatikana kuna mambo kabla ya kuchukuliwa adhabu. Kwanza kuangaliwa kilichomfanya aibe. Huenda ikawa njaa nyingi, huenda ikawa ni mtu ameingia kwenye madawa ya kulevya, mpelekeni kwenye rehabilitation adhabu yake, ende akatibiwe kule, na akitoka tu mumfanyie mpango, mumpe kibarua. Tumepunguza tatizo. Kumuua si tatizo, pengine ana na familia, tumeongeza mayatima. Hii ni mbinu ya Abu Jahali ndio aloianzisha ya kupigwa mtu kwa pamoja. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fi inayati llah, yuko kwenye hifadhi ya Allah tabaraka wa taala, alitoka na watu wangorota pale pale walipomzunguka, na akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kumbishia Abu Bakari usiku ule, na wakatoka kwa siri kama tulivyoieleza. Ni kufundishwa kwamba pamoja kwamba tunatakikana imani yetu imtegemee Allah, lakini tufanye sababu za nusra. Usiseme Allah, hii ni safari ya kimungu, ameletwa Jibrili kumwambia mtume ahame, lakini mtume hakuhama jahara hivi hivi, akajitokea kipumbavu pumbavu. Alitumia kila sababu za safari hii iwe siri, safari hii isieleweke, pamoja kuwa na ajua Allah anamuhifadhi. Tujijue sisi waumini, mambo yetu yenda kimipango ama twajifanyia tu. Na wanasema wanavioni wa sira, hili la kufanya siri Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata walipotoka na Abu Bakri walilekea upande wa junub, hawakulekea upande wa shimali, hakulekea kaskazini, walilekea upande wa kusini, upande wa Yemen, na wao waenda Madina. Yote ni kutatiza, lau atakayewaona akawafanyia shaka, hatoamini kwamba wamekwenda Madina, atawaona wameenda mahali pengine. Sisi leo katika jambo moja lililotupotea katika maisha yetu ni siri, kama nilivyozungumza khutba iliyopita. Simu zetu, maprofaili yetu yatutangaza tulivyo. Ni rahisi kutafuta ulipo kulingana na mtu. Adui yako, hasidi yako, ni rahisi kukujua wewe uko vipi kimaisha yako pia, kwa sababu ile profile ya kueleza wewe ni nani, waishi maisha gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliificha hijra yake pamoja kuwa imedhaminiwa na Allah. Je, wewe ambaye hata adhkari za asubuhi huna, kisha ukajianika katika hali zako, natija yake ni hatari inayokufuata. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuonyesha katika safari hii dikkatu takhtit, ule mpangilio mzuri, namna alivyoplani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam safari hii, kiasi mpaka kupanga ni nani atabaki na yeye, ni nani atahama na yeye. Awekwa Ali ndani ya nyumba kama tulivyoeleza, alale pale ili kuwazubaisha, na hali kujua mimi hii safari ni ya Allah, nitalindwa na Allah, lakini bado anawafanya wapumbavu wale wahisi mtume amelala na kumbe yeye ametoka. Kubwa katika Kikao hiki cha makafiri hawa walokuwa na hamu kubwa ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajabu hawakuvunja mlango. Pamoja na uadui wao, wataka wammalize Mtume, lakini hawakuthubutu, wakavunja mlango wakaingia ghafla. Na moja katika sababu zao walioeleza ni kwamba twajua Mtume anaishi na watoto wake wa kike, hatutaki kuvunja heshima ya watoto wa kike. Allahu Akbar. Iangalie ile tabia, ile mila ya asili. Kabla hawa ni makafiri, lakini kama Waarabu wajua katika mila zao za heshima ni kumlinda mtoto wa kike, hawakutaka waingie ghafla wawashtue watoto wa kike, wawakute labda hawakuvaa vizuri, ikawa jambo hilo kwao ni zito sana. Leo Waislamu walio katika mila nzuri hizi zetu za Kiislamu, utakuta watoto wetu wanatembea uchi, wanaharibu heshima zao. Abu Jahli ailinda heshima ya mtoto wa kike wa Kiislamu. Mtoto wa Kiislamu leo amejianika kwenye mitandao, anaonyesha mwili wake, anaonyesha tabia zake, hajali maneno yake machafu. Imefikia mpaka kujiuza miili yake mbele ya mitandao, kila mmoja akishuhudia. Na huku Abu Jahli ambaye alikubaliwa na shetani kwamba huyu ndiye mwanafunzi wangu alohitimu, lakini aliitambua heshima ya mtoto wa kike. Tumefika wapi ndugu zangu Waislamu? Tumefika mahali gani? Ni dharura tujiregeshe, tujiulize maswali. Na hijra kama hii, maana ya hijra, Allah wahifadhi wanavyuoni tulionao leo. Mmoja katika mwanachuoni wa ulimwengu leo asema itaja hijra hii, Dr. Muhammad Ratib An-Nablusi asema al-hijra hiya al-haraki. Hijra maana yake ni kule watu kuakti yale maisha, sio hijra kutoa habari na kuisifu. Asema mfuasi wa mtume si wa kumsifu mtume kwa maneno, ni wa kumsifu mtume kwa vitendo vyake. Asema mfano sisi na mtume ni kwamba ni mfano wa mgonjwa ambaye ana ugonjwa wa ngozi. Daktari akamweleza mmoja wa ngozi kwamba ni vizuri lile jua la mapema likichomoza uwe nje, lile mwangaza wa jua ukupige. Huyu bwana kwa kupata maneno haya mazuri, baada yeye afanye atoke ili ajitibu ngozi, akawa yuwatunga mashairi kwa daktari alivyomwambia maneno mazuri ya ngozi, jua, jua, faida za jua, azieleza mashairi mengi ya jua, lakini yeye mwenyewe yuwaumia, ngozi yake inaharibika na hataki kupambana na mwangaza wa jua. Ndiyo sisi tukikaa kumsifu mtume kwa mashairi mengi, lakini maisha yetu yakibaki yale yale, hayabadiliki, basi tutakuwa ni wagonjwa wa ngozi ambao twalikimbia jua. Hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatupa mafunzo tubadilike. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliweka kila sababu na uhodari wake mmoja ni katika mpangilio mzuri. Akamweka mtu wa karibu ndiye alale kwenye kitanda chake. Lau angemweka wa mbali, wa makafiri wangezungumza, amemtoa yule kwa kuwa si jamaa yake. Lakini Ali ndugu yake aliyemlea, aliyempenda, na ndiyo akakaa akalala kwenye kitanda cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akajifunika lile lile shuka la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia yule alokuwa rafiki yake mkubwa Abu Bakr Siddiq hakumwambia hama mapema ili mimi nikipatikana nikifa wewe utaendeleza. Hapa yule rafiki yake mkubwa ndiye walifuatana kwenye safari wakahama pamoja. Hijra hii kuonyesha mipango ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alizigawanya kazi.
Abdullah ibn Abu Bakr as-Siddiq ikawa kazi yake ni kuleta habari zinazozungumzwa kwenye maskani na vijiwe vya Makureish. Anatangamana na wao, anasikia wanasema nini, na jioni anakuja kulala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na babake, anawapasha mpaka sasa kunaendelea hivi na hivi. Akawa Abu Abdullah ni kijana wa kiume, anastahiki achanganyishwe na wanaume. Jiulizeni mnaotaka kuwapa ukadhi makadhi wanawake, watatangamana na nani? Watakaa na nani hawa makadhi wa kike? Watapata habari gani za umma unaoendelea? Watajadiliana na nani? Vipi mtoto wa kike ana uwezo wa kuweza kuwa mbele ya mwanamume mpaka akaipata haki kwa udhaifu alionao mtoto wa kike ambaye Allah amemchagulia hafai kuolewa mpaka awe na walii, kwa sababu yeye hana uwezo wa kuchagua mtu sahihi. Ni atifia, anafuata feelings zaidi kuliko akili. Aweza kumchagua mume hana sifa za mume na akawa yule ndiye mume wake. Kimenyoa kiduchu chake kikipita. Mwanamke mmoja ashtakia kwamba mumewe yuwamtesa sana. Arudi kwa kwenda kumwambia shekhe mtaani, huyu mume anitesa sana, hana swala, hana nini. Ilikuwaje wewe mpaka akawa mume wako mwenye matatizo yote haya? Asa basi mtaani alikuwa akipita akirapu. Kurapu ndio lilomfanya amemchukua kwa ajili mwando wazimu. Kurapu ni si wazimu tu, mtu apige wa, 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 wa. Basi hilo ndio sifa. Sasa mtoto wa kike hana uwezo wa kuchagua kwamba hapa ndipo ndio Allah akamwekea walii. Yule mume akija lazima walii wake aipate. Idha jaakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu fazawiju, akiwajia nyinyi mawalii mtu mwenye dini na tabia, basi muozesheni binti yenu. Sasa mtu aliambiwa kwamba mwenyewe hawezi kujiamulia mpaka apate usaidizi, leo aambiwe yeye ndiye awe mwenye kutoa uamuzi na ushauri kwa wenye kuoa, yaingia wapi akili? Mtume sallallahu alaihi wasallam kampa kazi Abdullah ya wanaume kwa sababu ana uwezo. Kijana chipukizi, utakaa kwenye maskani, alafu jioni utakuja kulala na sisi, utatueleza habari zilizopo. Lakini chakula kitakuja vipi? Asma, wewe mtoto wa kike, kwa udhaifu wako, hata ukaonekana umetoka, hakuna mwenye kukufikiria unaweza kuingia kwenye mission ya hatari kama hii, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike. Wewe utaleta chakula na hakuna atakayekufikiria. Mtoto wa kike kazi zake za siri, msimwanike. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amchagua Abdullah ibn Fahira. Kijana huyu alikuwa mchunga mbuzi wa Abu Bakr as-Siddiq. Kazi yako asubuhi alfajiri utakuja kwetu kwenye pango lile. Ukija waja na mbuzi zako. Ana kazi mbili. Kazi ya kwanza atawaletea, atawakamulia maziwa ili waweze kunywa maziwa kulinda uhai wao. Lakini kazi ya pili pia, pale Abdullah alipotoka Ibn Abu Bakri baada ya kulala pale Ibn Abi Bakri kurudi nyumbani, huyu na mbuzi zake watafuata miguu yake. Basi asubuhi hata wale makureshi wakimtafuta Mtume hawaoni athari ya miguu ya Abdullah kwamba alikuja gari Thaura kwenye pango ile. Angalia ni mpango kiasi gani Waislamu ambao leo sisi mambo yetu yote hayana mipango. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amchagua Abdullah ibn Uraiqit Ad-Dalil. Huyu ndiye mwenye kutulekeza njia fupi ya kwenda Maka, ya kwenda Madina, njia rahisi, njia iliyojificha, panya ruti zile. Nani mwenye ujuzi? Nani mwenye khibra hii? Ni Abdullah ibn Uraiqit. Wewe utakuwa kazi yako chukua ngamia hawa, sisi baada ya siku 3 njoo tufuate mahali fulani, sisi tutakwenda na wewe.
La maajabu kwa mpango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye safari hii, Abdullah ibn Uraiqit alikuwa ni kafiri. Wanavioni wetu wasema unafaa kumtumia kafiri katika mambo yako ikipatikana mambo mawili: kwanza ujuzi, pili uaminifu. Sallallahu alaihi wasallam hakusema Umar ibn al-Khattab ndiye shujaa, ndiye ataendesha safari. Panya ruti hazijui Umar kando. Hakusema Abbas au Jaafar au nani katika jamaa zake, hakuna. Huyu kafiri kwa sababu ana elimu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema tutaitumia elimu, hatufai kwenda bila ya elimu. Wapenzi waumini, utasikia maneno mengi yanayotuzunguka katika jamii zetu leo, tukilalamika kwamba tumezidiwa, kwamba tunadhulumiwa, tunaonewa, labda ni wachache, lakini tungekuwa na elimu tungekuwa juu ya wengi. Yusuf peke yake Masri alikuwa ndiye kiongozi alopewa mamlaka ya hazina ya wizara nzima, na ni peke yake, na kuna Wamasri mamilioni, akapewa yeye kwa sababu alikuwa na uaminifu na ujuzi. Lau tungelifanya hili jambo la elimu, ndiyo silaha yetu ya pekee baada ya imani tulionayo, ambao imani inajenga uaminifu, tukawa na ujuzi wa hali ya juu, wallahi wangetutafutia nafasi wenyewe, kwa sababu hakuna wangeweza kusonga. Lakini leo twalia kwamba twazitaka nafasi na hatutaki kusoma, hatutaki kusimamia elimu. Tungekuwa sisi Waislamu tumelenga hapa pa elimu. Elimu ni amri ya kwanza katika amri za Uislamu. Uislamu haukuja na swala, haukuamrisha kufunga, haukuamrisha chochote. Iqra bismi rabbika alladhi. Ingekuwa tuna misingi ya elimu, tuna shule zetu, tuna vyuo vyetu, tuna kila kitu chetu, twaendesha kwa maadili yetu, basi ingekuwa tuko mbali na tungeweza kujikomboa na shari nyingi ambazo zimetuzunguka. Lakini imebidi sasa tuchanganyike na wasokuwa sisi. Na kule twaweza kusema mbona wale wengine wamesoma. Mfano wetu sisi na mfano wa mwingine asokuwa sisi, tukichanganyika katika ujinga, wao wanasalimika. Ni mfano wa watu wawili waliobebeshwa gunia, mmoja ya chumvi, mmoja akabebeshwa gunia ya sukari, mmoja akabebeshwa gunia ya pamba. Wakafungwa hasa watumwa wawili ili wasijepumzika njiani, wakafungwa imara yale magunia, la pamba na mwingine la sukari, waende kijiji fulani wakapeleke. Lakini mmoja katika wale, yule wa sukari, akamwambia hii njia ni ndefu, tutakufa. Hapa kuna njia fupi, lakini kuna kijimto kidogo, tukiogelea tukivuka tushaingia hapo kijijini. Shortcut hii. Waliamua kuingia kwenye kile kijimto wanavyokiita. Mwenye sukari iliyeyuka sukari yote akawazidi kuwa mwepesi, akaogelea. Mwenye gunia la pamba lilikuwa zito likamuua. Sisi tukichanganyika na wasokuwa sisi, sisi tutaumia, kwa sababu adwa albalid ila aljalidi saria, kuambukizwa kizuri kuambukizwa kibaya ni rahisi kuliko mzuri kumwambukiza mbaya. Inakubalika kiakili. Ni dharura katika maisha yetu tuamue kwamba nini la kutubadilisha, sio kuzungumza tutabadilika. Kuzungumza mabadiliko ni mfano mwenye ugonjwa wa ngozi amejua thamani ya jua, na yeye aandika mashairi ya kulisifu jua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari hii inapongojewa kwa hamu, anasubiriwa kwa hamu, lakini kama ilivyokuwa miujiza kutoka na watu wamelala, ilikuwa miujiza baada ya kutoka kwenye pango hii, safari ndefu ya kwenda Madina wakitumia ngamia. Nilizungumza Muislamu unayesema nimechoka, kwa hivyo siwezi kwenda msikitini, nitaswali nyumbani.
Kwa sababu nimechoka sana. Nani aliyechoka zaidi yako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Asafiri na ngamia kutoka Maka mpaka Madina, mwendo wa ngamia. Wakati huo hali zilivyokuwa, Mtume akaa kwenye pango karni 14 zilioisha, hakuna utamaduni, yani teknolojia yoyote, pango la giza, pango lenye kila matatizo. Alichoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa subira yake alifika. Leo hijra inatufundisha kwamba kuchoka kwetu ndio kufaulu. Kila tunavyosema twataka kurelax, ndivyo tunavyomalizikia njiani. Mtume sallallahu alaihi wasallam miujiza mingine akapambana, wakaona sehemu moshi ule, wakaingia pale, wakakuta ni sehemu kuna mama mmoja anaitwa Ummu Ma'bad. Kwenye kibanda chake kile kuna kijibuzi kimoja kimefungwa, na wao wamefuata kwa ajili ya njaa. Wakamuuliza, wewe unauza chakula hapa? Sema ndiyo, lakini ukame umezidi, sina kitu, hata maziwa hakuna. Basi lete kile kibuzi tukamwe. Asema yule kwanza ni mdogo, hata hajapandwa, alafu ameshindwa kufuata wenzake kwenda kulisha kwa sababu ya hali yake ilivyo dhaifu, mgonjwa, hata kuweza kwenda malishoni. Mtapata maziwa gani? Amwambia mlete mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam agusa kwenye sehemu zake za maziwa na wanywa maziwa familia yote iliyokuweko. Mtume na rafiki yake Abu Bakr na dalili wao nahodha wao anayewasafirisha. Mama akanywa maziwa, aambiwa lete vyombo, mpaka akambakishia na mumewe. Ni miujiza kwamba ukisimama na Allah, Allah yuko pamoja na wewe. In tansurullaha yansurukum, lazima ukimnusuru Allah, Allah atawanusuru. Tunapoona kwamba mambo yanakuwa magumu, jamani, tujiulize tumeelekeza nini kwa Allah? Sisi tuna amana ya dini hii. Je, hii dini tumemfanyia kazi Allah? Hii dini yake kweli tumeisimamia, tunaifanyia kazi, twaiangalia dini hii? Lakini kila tutakapokuwa twaiacha dini hii kuifanyia kazi, kila mtu ashughulikia nyumba yake, rangi ikipungua ing'are nyumba, gari likiwa hivi ulifanye hivi, tairi ubadilishe, lakini dini ya Allah yenda tu. Lazima mambo yatubane, lazima mambo yawe magumu, lakini sisi tuko na Allah. Tukisimama na Allah, Allah hatuachi. Ashangaa mwanamke huyu kwamba ni mwanadamu wa aina gani huyu. Mumewe yuaja, mbona kuna nini leo, mbona chakula maziwa mengi? Amwambia amekuja kiumbe cha ajabu. Amsifia sifa zake, amueleza ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uso wake ulivyo mzuri, tabia yake ilivyo njema, moyo wake ulivyo msafi. Amwambia si mwingine huyo, ndiye huyo Muhammad aliyechomoza huko Maka kuwa ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Huku watu Madina kila asubuhi wanatoka kwenda majangwani, wapanda milimani kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamepata habari kwamba ameondoka Maka, lakini safari ya Mtume ilikuwa ni safari ya kujificha, haiwezi kuchukua muda ule walotarajia kwa siku za Maka na Madina atakuwa amefika. Siku moja jioni wamechoka, warudi nyumbani. Myahudi mmoja amepanda kwenye mtende wake, atengeneza mtende, akawaona weupe watu watatu wanatokezea kwa mbali. Yule Myahudi akapiga ukelele kwamba jaakum jaddukum alladhi kuntum tantadhiruna, ameingia hadhara, yuaja, amefika yule jaddukum. Wanasema wanavioni wa Kiislamu, neno jaddu hapa si baba, si babu. Jaddu ni adhamatukum, utukufu wenu uliokuwa mkiutarajia ushafika. Anasema mmoja katika wanasira, wanavioni wa sira, maana yake kwamba hakuna atakayepata utukufu katika sisi ila yule atakayemtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kiasi tutakavyoitukuza dini yake, tutakavyoitukuza heshima yake, tutakavyotukuza mwendo wake, ndivyo tutakuwa katika izza, katika na udhma katika maisha yetu. Na kila tukiwa sisi hatuoni kumuiga yeye ni thamani, kumfuata yeye ndiyo ubora, ndivyo tutadhalilika na utaondoka utukufu kwetu. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad. Iwaja Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Makka, Madina, ashukia Quba, ndiyo msikiti wa kwanza. Baada ya siku 4, Quba wakati huo ni sehemu kando na Madina, lakini kwa kuendelea na kupanuka miji leo ni mtaa katika mtaa wa Madina. Yuwaingia Madina, na hapo ndipo aliposhukia kwenye nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndipo ulipojengwa msikiti wake mtukufu. Nini kilichowafanya watu wamwamini ni mtume wale walokuwa wamchukie? Myahudi mmoja Abdullah ibn Abdussalam akasema, wacha nikamsikilize huyo mtume, ni mtume kweli anaosemekana. Alipokuja mtume alihutubu hutuba moja ya kwanza. Iangalie hutuba hii ujiulize, waifanyia kazi? Hutuba ya kwanza ya mtume aliyezungumza ni maneno manne: ya ayuhan nas afshu salam wa at'imu at'am wasilu al-arham wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Enyi watu, enezeni amani. Kitu cha kwanza alihubiri amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toeni salamu. La pili, lisheni chakula, saidieni wanyonge, jitoleeni kuwalisha maskini. La tatu, ungeni vizazi vyenu, tambueni arhamu zenu, heshimuni wazazi wenu, heshimuni jamaa zenu, wapendeni akaraba zenu. La nne, wasallu billaili wannasu niyam, na muamke usiku mkiswali hali ya watu wamelala. Tadkhulul jannata bisalam. Iangalie hii khutba, mambo matatu ni tabia njema, jambo la nne ni ibada. Waislamu kinyume cha hivyo. La kwanza, sisi tumekuwa hilo la ibada ndio nusu nusu, na tabia njema imeondoka katika maisha yetu. Myahudi akasema maneno aliyoyasema ule bwana si kawaida, si ya mwanadamu wa kawaida. Yule ndiye mtume alotumwa kweli. Hutuba moja tu ilimfanya huyu bwana amkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe wahudhuria Ijumaa ngapi kuanzia uzaliwe na bado jipigwi, bado jeuri, bado lishindani? Jiulize wewe na Myahudi nani mwenye thamani? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.